Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inatutakasa.
Inatutakasa,
Damu ya Yesu inatutakasa.
inatutakasa.
Sikiliza, tutakuwa na maombi manne. Hatuwezi kuyaomba yote hapa, lakini utaendelea kuyaomba kadiri neema ya Mungu itakavyo kuja. Kwanza utaendelea na toba kwa ajili yako mwenyewe. Utaendelea na toba kwa ajili yako mwenyewe. Lakini jambo la pili, utaendelea kuomba toba kwa ajili ya wazazi, babu au bibi, wazazi wale waliotangulia, kizazi kilichotangulia, kuomba toba kwa ajili yao. Ikiwa kuna namna yoyote ambayo walienda kinyume na shauri la Mungu, omba toba kwa ajili yao ili Mungu asimame peke yake na nguvu zake. Nimesukumwa tuendelee tena na ombi hilo, lakini pia omba toba kwa ajili ya ukoo wako, mahali ulipotoka. Ule ukoo una kuhani, una mtu anayetawala, una mtu anayeongoza. Yako maagano mbalimbali ambayo yamefanyika na yeye ametumika kuyaongoza. Omba toba kwa ajili ya ukoo wako. Lakini pia jambo la nne, omba toba kwa ajili ya maeneo ambayo yalitumika kufanya matambiko, aidha ya wazi au ya siri. Omba toba kwa ajili ya maeneo ambayo yalitumika kufanya matambiko, aidha ya wazi au ya siri. Yanaweza yalifanywa na wazazi au wazazi wa wazazi, au yalifanywa na viongozi wa ukoo au viongozi wa eneo. Omba toba kwa ajili hiyo, kwa namna yoyote ile iwayo. Damu ya Yesu ipite tena kututakasa na kutakasa hayo maeneo, ili kusudi mwisho wa siku tuweze kumwona Mungu akitufanikisha. Damu ya Yesu, endelea tafadhali.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Kalvari inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inatutakasa. Inatutakasa. Damu inatutakasa. Damu inatutakasa. Damu yaleta wokovu.
Tutakasa
Yaleta wokovu. Damu yaleta wokovu.
leta.
Damu yaleta wokovu. Damu hiyo inaponya. Hiyo inaponya. Damu hiyo inaponya. Damu hiyo inaponya.
Hebu inua mikono yako miwili juu, sema: E Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako e Bwana. Neno lako linasema, nikisema ya kwamba sina dhambi ninajidanganya, na wala kweli haimo ndani yangu. Lakini neno lako linasema, e Bwana, nikiziungama dhambi zangu, wewe ni mwaminifu na wa haki hata utuondolee. Neno lako linasema baba zetu walitenda dhambi na sasa wako, na sisi tumeachukua Maovu yao. E Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako kama Danieli alivyosimama kwa niaba yake na kizazi chake na wazee wake. Ninaomba toba, ninaomba rehema. Ikiwa Bwana nimekutenda dhambi, nimefanya maovu mbele zako, tumefanya uasi mbele zako, e Mungu, ninaomba nirehemu, nitakase Bwana. Ikiwa kuna adhabu yoyote ninayopitia, niliyoipokea kizazi cha kwanza na cha pili na cha tatu na cha nne cha waliotangulia, e Mungu uliye hai, niko mbele zako, sina kitu kingine zaidi ya damu yako iliyomwagika pale msalabani. Hiyo damu ninaomba e Bwana ikanene nami hapo ninapoziungama dhambi zangu na za watu wa malango yangu na wazazi wangu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana sasa. Omba kwa ajili yako, omba toba kwa ajili yako, omba toba juu ya makosa, dhambi, uasi uliofanywa na wazee waliotangulia, na sisi tumebeba ile adhabu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninasimama mahali palipoharibika, ninasimama kwenye boma langu. Bwana, ni mimi nimetenda dhambi. Bwana, ni mimi nimefanya maovu mbele zako. Nirehemu e Bwana, nitakase e Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Mungu, tunasogea mbele zako kama mtu mmoja mmoja, kama watumishi wako, kama makuhani wako, kama kanisa. E Bwana, hatuna makimbilio mengine zaidi ya kuja msalabani pako. Tunaomba toba, tunaomba rehema. Baba, peleleza ndani yetu ikiwa kuna njia iletayo majuto, Baba ukaturehemu, Baba ukatusamehe. Tuko mbele zako e Bwana, tunaibeba damu ya msalaba ile iliyomwagika, ukasema e Bwana imekwisha. Ile damu iliyomwagika, pazia la hekalu likapasuka. Ile damu tunajua ipo, ni mbichi Yesu, tunasogea nayo patakatifu pako. Hiyo damu ikatutakase, ikapeleleze ndani yetu, ikapeleleze kwa waume, ikapeleleze kwa wake, ikapeleleze kwa watoto wetu wa kike na wa kiume, ikapeleleze kwenye familia zetu ule uovu tuliotenda, ule uovu tuliofanya. Tumekuacha Bwana, tumeenda kwenye miungu, tumetambika, tumesoma nyakati mbaya, tumetabiri uongo, tumekipoteza kizazi, tumewaondoa watu kwako, tukawarithisha mizimu. Tukimbilie wapi Bwana? Ardhi za nyumba zetu zimenajisika, familia zimenajisika, na sisi wenyewe. Mungu uliye hai, tunaomba toba, tunaomba rehema. Jambo lolote ambalo limetendeka kwenye ukoo, jambo lolote ambalo limetendeka kwenye familia likasababisha roho ya mateso, likasababisha roho ya maumivu, likasababisha mauti, Mungu wa Ibrahimu, tunasimama kama tulivyo, tunakuja na maovu yetu, tunakuja na dhambi zetu. Turehemu Yehova, hatuna makimbilio mengine zaidi ya msalabani pako. Tunakuja sisi e Bwana Mungu, tunaomba chunguza ndani yetu. Mungu tunaomba peleleza ndani yetu. Ndani yetu kuna majuto, ndani yetu kuna kilio, tumebeba mizigo mizito, mizigo ya dhambi. Ndio maana e Bwana uso wako umeondoka kwetu, tunakulilia lakini hatukuoni Bwana.
Ndiyo Bwana. Yes. Yes.
Mungu turehemu, Yesu turehemu, Baba turehemu, Yesu turehemu, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Twainua e Bwana malango yote, malango yote mahali pote ambako Bwana palitumika, ardhi ikapokea damu, E Bwana, damu za wanyama, damu za ndege, damu za watu e Bwana, ikatiwa unajisi ardhi, ardhi ya malango, makao yetu e Bwana, mahali popote ilikojengwa madhabahu, madhabahu za miungu e Bwana, pakatiwa unajisi kwa sadaka za miungu. E Baba wa rehema, twainua damu yako Yesu, damu yako e Yesu, e Bwana, ikaachiliwe juu ya hizo ardhi zote, mahali popote Bwana ambapo wazee wetu e Bwana walijenga madhabahu kwa miungu e Bwana, kwa miungu ya ukoo wao, wakajenga madhabahu, wakainulia sadaka zao e Bwana, sadaka za ng'ombe, sadaka za mbuzi, sadaka za pombe, sadaka za nafaka e Bwana. E Baba, ukarehemu hiyo ardhi katika jina la Yesu. Ulimwambia Adamu, ardhi yako imelaaniwa. Ulimwambia Kaini, ardhi haitakupa mazao yake. E Bwana, ikaacha ukiwa maisha yao, ikaachilia laana juu yao wakao. Twaomba e Bwana katika jina la Yesu, angalia mahali popote Bwana ambapo ardhi inalia e Bwana, kwa kuwa pamba ilitiwa unajisi Bwana kwa ibada za miungu za baba zetu na babu zetu na ukoo wetu, mahali popote pale ambapo kulijengwa madhabahu za miungu migeni e Bwana, katika ukoo, katika familia, katika koo, katika familia e Bwana, twainua damu ya Yesu kila mahali, kila ardhi, kila mahali, kila ardhi, kila mahali, kila mahali, mahali Bwana ambako ilipigwa e Bwana muhuri wa kipepo e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kwa ajili ya damu yako e Bwana, kitakase hiyo ardhi iliyogongwa muhuri wa kipepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yote maagano yaliyowekwa e Bwana na wazazi na babu zetu, yote maagano walioweka e Bwana na kwa vizazi vyao e Bwana vya baadaye, ni damu yako e Yesu peke yako ambayo Bwana Yesu ilivunja, iliondoa e Bwana hati ya mashtaka, iliondoa hati ya maagano, iliondoa hati ya uadui, iliondoa hati ya mauti, iliondoa hati ya magonjwa, iliondoa hati ya umaskini. Ni damu yako e Bwana peke yako inayoongea mema kuliko damu ya Habili, kuliko damu ya Habili, kuliko damu ya Habili. Ni damu yako Yesu peke yako, na ikaongee mema e Bwana juu ya uzao wa wana wa hiyo ardhi e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ili wao waishio juu yake kwenye hiyo ardhi wakafanikiwe, walioitwa kwa jina la Bwana wakafanikiwe katika jina la Yesu, walioitwa kwa jina la Bwana wakafanikiwe, wakafanikiwe, wakasitawi, wakaongezeke, wakaongezeke, ukaiondoe laana ya utando wa giza na roho ya mauti na roho ya umasikini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Takasa e Bwana nchi yetu ya Tanzania Bwana, twainua mbele zako mahali pote ambako waliishi machifu, waliishi machifu, waliweka madhabahu zao za miungu e Bwana, twaiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Hiyo damu yako Yesu ipite, hiyo damu yako Yesu ipite, ipite kwenye kila eneo, kwenye kila eneo ambalo yamkini yalifanyika maagano, yalifanyika mambo mbalimbali na matambiko ya hizo madhabahu ambazo zilitengenezwa. Wengine ni kwenye makaburi, wengine ni kwenye miti, wengine ni vitu vilitumika. Tunaomba toba, tunaomba rehema Jehova, tunaomba toba, tunaomba rehema e Bwana kwa ajili ya maeneo yote yaliyotumika. Mengine ni mashamba ambayo tulipaswa kulima tupate chakula, lakini kwa sababu ya maagano yaliyofanyika na matambiko yaliyofanyika kwenye hayo mashamba, leo hii hakuna chakula kwenye hayo mashamba, hakuna mazao kwenye hayo mashamba. Ninaomba toba, ninaomba rehema. Yametumika e Bwana, iko miti iliyotumika, masale yalitumika, ukoka ulitumika, pombe zilitumika kwa ajili ya e Bwana, kwa ajili ya namna moja ama nyingine kufanya maagano, kufanya matambiko na wazazi wetu, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, Kizazi cha tatu hata cha nne. Yako mawe yaliyotumika kwenye familia, yaliyotumika kwenye ukoo, iko miti iliyotumika. Baba, tunaomba toba na rehema. Ninaomba toba, tunaomba rehema kwa ajili ya kila jambo ambalo lilifanyika na kwenye kila eneo ambalo lilitumika, e Bwana, kwenye ardhi za nyumbani mwetu, kwenye ardhi za makazi yetu, kwenye ardhi za ukoo, kwenye ardhi za kijiji. Kuna vitu ambavyo vimetumika katika nchi ya Tanzania kwa namna yoyote ile iwayo, kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba hiyo damu yako Yesu ipite, hiyo damu ya utakaso, hiyo damu ya utakaso. Tunaomba toba, tunaomba toba na rehema e Bwana. Tunaomba toba, tunaomba rehema e Bwana. Tunaomba toba, tunaomba rehema. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba toba, omba toba. Ukiweza kunena kwa lugha, wewe nena kwa lugha, lakini omba toba na rehema. Kuna vitu ambavyo vimetuvuta mno, vimeturudisha nyuma mno, vimetukwamisha mno, kwa sababu tu adui ana uhalali, ana uhalali aliyopewa. Kuna uhalali aliyopewa kwenye ardhi, aliyopewa kwenye miti, aliyopewa kwenye vitu mbalimbali, kwenye familia zetu. Baba, katika jina la Yesu, ingilia kati mwenyewe e Bwana. Damu yako Yesu itakase, itakase hizo ardhi, itakase hizo nyumba, itakase hiyo miti. Yako maagano, hata matambiko yaliyofanyika kwa wazi au kwa siri. Kuna namna ambayo ulitumika ushirikina kwa namna moja ama nyingine, umegeuka kuwa madhara kwetu. Kama ulivyosema, baba zetu wamekula dhabibu mbichi, meno yetu yamekufa ganzi. Lakini umesema Bwana, baba zetu walitenda dhambi, lakini sasa hawapo, madhara yake yanatupata sisi. Tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema. Katika hasira yako kumbuka rehema. Tunakuja e Bwana kila mahali, namna ambavyo e Bwana katika jina la Yesu umeelekeza. Inawezekana mengine hatuyajui, mengine tunayajua, mengine tuliyaona kwa macho, lakini mengine hatukuwahi kuyaona wala kuyasikia, lakini yapo yalifanyika kwenye ulimwengu wa roho, yanaleta madhara katikati yetu, katikati ya kanisa, katikati ya taifa. Ninaomba toba, tunaomba rehema Yesu. Turehemu e Bwana, sawa sana fadhili zako. Tutakase Bwana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Takasa hizo ardhi za nyumbani kwetu, takasa hizo ardhi za vijiji vyetu, takasa hizo ardhi za mikoa yetu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaomba toba na rehema hata kwa ajili ya makaburi yaliyojengwa kwa ajili ya kufanyia matambiko, kwa ajili ya makaburi yaliyojengwa kwa ajili ya kufanyia maagano, makaburi yaliyojengwa kwa ajili ya kufanya matambiko. Baba, katika jina la Yesu ninaomba toba na rehema ninaposimama juu ya madhabahu hii kwa ajili ya familia yoyote ile ambayo imefanya e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yesu, tunaomba toba, turehemu, turehemu watoto wako, tusamee watoto wako, tutakase watoto wako. Damu yako pekee Bwana itutakase, itakase na hizo ardhi, itakase na mbingu za mahali pale, kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya heshima yako. Damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite. Rapa saka toria bashi.
Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inapita, hiyo damu ya Yesu inapita, inanena mema, inanena mema, inanena mema katika jina lako Yesu Kristo. Tunaiachilia damu yako Yesu ipite kwenye nyumba zetu, ipite kwenye ardhi zetu, kule ambako kulikuwa na yale maagano, kule ambako kulikuwa na ile vita, kule ambako kulikuwa na ile mauti. Mungu, tunaipeleka damu yako iliyobatilisha mauti yoyote. Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, tunakusihi hiyo damu ikasimame, hiyo damu ikanene mema. Ikiwa kuna mauti yoyote iliyokuwa kwenye hiyo familia, iliyokuwa kwenye ukoo, iliyokuwa kwenye hiyo eneo ya biashara, iliyokuwa pale anapoishi, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Ibrahim, tunaomba hiyo damu ikasimame ikanene mema. Tunaisimamisha damu yako kwenye malango ya Mbezi Luis, mlima Matumaini. Mungu uliye hai, Damu yako, hiyo damu yako ikanene mema, ikanene mema. Hata kama e Bwana hiyo ardhi ilibeba majuto, ilibeba maumivu, ilibeba majeraha, ilibeba watu kulia, Baba, tunaomba hiyo damu yako, tunaomba hiyo damu yako ipite kwenye lango la kaskazini mwa Mbezi Luis, kusini mashariki, magharibi, e Bwana, ukachunguze zilikokuwa hizo madhabahu, ukachunguze na makuhani wake kwenye ulimwengu wa giza. Mungu liye hai, Baba, tunaisimamisha damu yako ya kwamba Mungu ukaiangalie Mbezi Luis, ukaiangalie malango ya Mbezi Luis, mahali ambapo palibeba mauti, palibeba kilio, palibeba majeraha, palibeba e Bwana majuto. Damu yako ya thamani ikasimame, ikasimame, damu yako ikasimame, damu yako ikasimame, ikanene mema, ikanene mema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes. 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 Pigie Yesu makofi, haleluya. Pigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi aliyesikia kuomba kwako. Pigie Yesu makofi aliyeponya aliye nyumbani kwenu. Pigie Yesu makofi aliyeangalia familia yenu. Pigie Yesu makofi aliyesikia maombi yako. Kabla hajaomba yeye atajibu yeye. Kabla hujaomba yeye atajibu kabla hujaomba. Pigie Yesu aliyejibu kabla haujaomba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chukua sadaka yako tukamuhimidi Bwana kwa ajili ya neema ambayo ametupa kusogea mbele zake, kumwabudu na kumtaka na nguvu zake. Tukamuhimidi Bwana kwa ajili ya ujumbe ambao amesema nasi kupitia mtumishi wake, mchungaji wetu wa usharika wetu wa Mbezi Luis, Godlisten Nkya. Mungu akubariki kwa ajili ya utumishi wako kwa Bwana. Mpigie Yesu makofi tena kwa ajili ya utumishi huo kwa Bwana, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kama bahasha hauna, wazee wapo, pate bahasha pia. Tukamshukuru Mungu. Mwinulie juu sadaka yako Bwana, apate kuomba kwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, heshima na adhama na ukuu na uweza ni vyako Mungu wetu milele. E Bwana, uketie juu ya makerubi, Bwana uketie juu ya maserafi, Bwana uketie juu ya wazee, e Bwana 24 na wanne wenye uhai, e Bwana. E Baba, uketie juu ya malaika elfu na elfu nyingi, e Bwana. E Bwana, uketie juu ya wateule wako tuliokujia jioni ya leo katika lango lako la Mbezi Luis, e Bwana, katika mlima huu, e Mungu wa matumaini. Baba, asante kwa ajili ya baraka ya ujumbe ambao umesema nasi kupitia mtumishi wako, e Bwana. Baba, asante kwa ajili ya madhabahu yako ambao Bwana haukuacha kuwa ukiwa, umeachilia Bwana gombo la chuo kulisha kondoo wako. Asante Bwana Yesu, mafuta mabichi ambayo umeachilia e Bwana katika madhabahu yako kwa ajili ya watoto wako Mungu aliye hai Bwana Yesu. Na kuomba Yesu, tazama Bwana moyo wa kila mmoja wetu ambaye alikujia jioni ya leo ili Bwana kurudishia heshima, akuabudu Bwana. Angalia, ameacha vyote kwa ajili yako e Bwana, ameacha kazi zake e Bwana kwa ajili yako e Bwana. Naomba Yesu, sadaka yake ya wakati e Bwana mtakabali yeye kwa jina la Yesu, sadaka ya mwili wake, sadaka ya roho yake, sadaka ya mwili wake kwa jina la Yesu mbele zako e Bwana, kuwe manukato katika damu yako e Yesu Bwana uliye hai, na maombi aliyoachia kwako e Bwana kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya ukoo, kwa ajili ya familia yake e Bwana, kwako Yesu yawe manukato e Bwana katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ibada hii e Bwana, ukaigonge muli e Yesu kwa damu yako Yesu, ili wana wako waliokujia jioni hii wakabarikiwe na wewe watokapo Bwana Yesu mbele zako Mungu uliye hai. Bamba uso wako Bwana, Bwana katembee nao tena, na usiku huu wa giza Bwana kwao kawe ni usiku wa baraka katika jina la Yesu. Twakataa roho za visasi kwa jina la Yesu juu ya kila mmoja wetu aliyeliitia jina la Bwana.
Kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya ardhi yake. Navunja roho ya visasi juu yake na juu ya uzao wake na juu ya wazazi wake kwa jina la Yesu. Visiinuke tena, bali roho wako wa baraka akatembee naye katika jina la Yesu, akaone uheri wako e Bwana Mungu uliye hai. E Bwana, asante Yesu kwa sadaka ya fedha, sadaka ya mali ambaye anakuinulia Baba, anakutolea jioni ya leo. Takabari yeye sadaka yake pia kwa jina la Yesu, kaigonge muhuri wa damu yako Bwana kwa jina la Yesu. E Baba, angalia huo moyo ambao nakushukuru Bwana kwa yote ambayo umemtendea katika siku nzima ya leo. E Yesu, pokea Bwana utukufu na heshima katika jina la Yesu. Kwa kuwa wewe Mungu ni Bwana na Yesu umetenda ili Bwana uheshimiwe katika jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme amen, aseme amen, tuseme amen. Pigie Yesu makofi, haleluya na haleluya. Wakati praise wakiimba, basi tutapokea baraka za Bwana kwa mtumishi.